Karibu sana ndugu mtazamaji wa B1 TV kokote ambako unakuwa unatusikiza matangazo yetu. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow, na hivyo kwanza kupata habari zetu za moto kila siku. Wanyarwanda wanasema kwamba Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yeye hii vita ya M23 anaijua, na yeye ni mshirika wa M23, na yeye alipochukua M23 akawapeleka Kinshasa, wakafaa miezi sijui miezi 16 sijui miezi ngapi kule wakakaa na ministre wake wa affaires étrangères wa kipindi kile wa affaires étrangères bwana nani anaitwa Jules Kankonde, sijui sio Kankonde à l'époque. Donc Felix anajua vita gisi iko naenda, na hata ma processus zote za Angola, Luanda, Felix iko na kota yake mwile vita. Haiko Rajabu ndio wanasema ni analyste rwandais kupitia kipindi kimoja cha televisheni ya Kinyarwanda ndiye amezungumza hivyo. Tutakwenda kumsikiliza. Na Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea ili kuweza kuwasaidia ndugu zetu wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa mapambano. Ni vyema sana kuungana na Baraka1 TV kwa lengo la kuwa na wapelekea chakula pamoja na mahitaji muhimu. Tunafanya hivi kwa sababu tunahitaji mambo yaweze kwenda murwa, mambo yaweze kwenda sawa, na nia yetu ni njema kabisa ya kuweza kuwafikisha chakula ndugu zetu wazalendo, na sie pia tunafurahiwa na hilo, maana wale ambao tayari wako wanaanza kuchangia changia wanachangia, na tutafikia hatua tuanze kwenda na watembelea. Big up sana kwa Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, na big up pia kwa Rama K kutoka Afrika Kusini kuendeleza kuhamasisha kwa ajili ya hii program ya Saidia Mzalendo. Vita ambayo iko inaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Inasemekana kwamba vita hiyo inajulikana kimataifa na pia inajulikana kimipango na kibiashara pia, na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yeye anajua vizuri sana biashara hii jinsi kunaenda na yuko na mkono ndani yake. Amezungumza hayo mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Rwanda, huku wakizungumzia kuhusiana na kutokwenda kwa bwana Paul Kagame nchini Angola jijini Luanda kwenye yale mazungumzo yalikuwa yanatarajia kufanyika tarehe 15 za mwezi wa 12, huku kutokwenda kwa Paul Kagame kukaleta maswali mengi sana mpaka vipindi vingi vikatengenezwa, watu wakihojiana, lakini majibu sahihi ambayo yako yanakuja ni kwamba serikali ya Kinshasa waongee na M23, wao ndio wanajua M23 na wao ndio wameweza kuwaweka M23. Wanyarwanda wameenda mbali zaidi, wanasema na kama jinsi Willy Ngoma alivyodai kipindi fulani hivi, walienda Kinshasa, serikali ya Kinshasa iliwaita ikawapokea ikawaweka kwa hoteli, wanakula vizuri kama miezi 12, kama miezi 16, mara wanasema 12, mara 16, mara 6. So inakuwa haikueleweka just walikaa miezi mingapi. Sasa mchambuzi huyu wa Rwanda anasema hivi, yote ambayo yako inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Felix Antoine Tshisekedi yeye anaelewa vizuri. Felix anajua hivi vyote vizuri.
Présente le M23, mon propos.
Vous voulez dire que tous les va-et-vient entre Kinshasa et Luanda ne servent à rien.
Je m'explique.
Il sait bien pertinemment que ça n'aboutira à rien.
On vient de le voir, ce n'est pas moi qui le dis, on vient de le constater. Tshisekedi arrive au pouvoir, il invite le M23 à Kinshasa. Ces gens discutent avec son ministre de l'Intérieur, Gilbert Kankonde, si je ne m'abuse, oui, pendant 14 mois. Mais comme Tshisekedi est ce personnage Qui dit tout et son contraire, qui promet, qui ne réalise jamais, qui accepte mais qui ne fait pas. Au bout de 14 mois, ils repartent et la guerre commence. Tshisekedi présente le M23 comme des étrangers. Et il désigne la communauté tutsi congolaise comme des infiltrés. Ils sont devenus traîtres à la nation. Comment voulez-vous dire aujourd'hui qu'il va à Luanda animé de la bonne foi? Non. Il n'y a pas que Luanda, on a vu qu'il a enterré Nairobi. Et on a vu ce qu'il a fait à Bujumbura quand il était avec les autres chefs d'État. Jamais il n'a respecté sa parole, jamais il n'a mis en pratique les engagements pris devant ses pairs. Ce n'est pas aujourd'hui, ce n'est pas hier, c'est devenu... c'est la pratique politique à Kinshasa. Et donc, quand vous avez 250 groupes armés à l'est de la République démocratique du Congo, quand des rapports crédibles disent que le Codeco a été créé par un vice-président de l'Assemblée provinciale, quand on apprend que c'est des hauts gradés militaires qui entretiennent des groupes armés à l'Est, quand l'ancien président de l'Assemblée, Mbosso, dit à ses collègues, vous êtes des députés, les députés de l'Est, quittez les groupes armés. Quand on vous dit par des voies autorisées que les hauts gradés, quand on les envoie à l'Est, ils vont s'enrichir. Un militaire qui va faire la guerre et qui va s'enrichir, moi j'aimerais savoir de quel type de guerre on parle. Et donc, il y a des gros intérêts financiers à l'Est du Congo, je le répète, et qui bénéficient à une grande partie de la classe politique à Kinshasa, le président compris. Tshisekedi a un agenda politique. Dans cet agenda se trouve l'insécurité et l'instabilité à l'est de la République démocratique du Congo.
C'est grave ce que vous dites. C'est quand même grave ce que vous dites.
J'assume
Est-ce qu'on
mon propos.
Na mnafikiri umesikia hiyo hapo. Felix mchezo anaujua. Felix mchezo anauelewa. Na ndio maana mazungumzo yote ambayo wako wanafanya hakuna hata moja ambalo litafanikiwa. Unaona? Hakuna hata moja ambalo litafanikiwa. Kwa sababu ni michezo ambayo wako wanafanya wao wenyewe, wanatengeneza wao wenyewe, kisha wanabakia wako wanatesa raia ambao hawana tia. Sasa je, kweli Felix huu mchezo anaujua? Nataka nikusomee ndugu yetu mmoja, mchambuzi wetu kutoka Tanzania, Bwana Hussein Hali. Yeye pia ni mwandishi wa vitabu. Hussein Hali ameweza kuniambia kwamba Bwana Rajab, kuna vitu hapa nataka niweze kuchangia kutokana na vita ambavyo inaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku akitaka kama itawezekana serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itafute usaidizi kutoka Tanzania. Nianze kwanza na hii hapa. Hussein Hali anasema kwamba usimwamini mtusi, iwe kwa jema au kwa baya, iwe katika furaha au katika machungu, iwe katika ukweli na matumaini au katika uongo na mashaka. Mtusi haaminiki hata kidogo. Ndiyo ilivyo, mtusi anaangalia maslahi yake kwanza, iwe ni haki yake au la. Donc hapo inawezekana hata zile maneno za kina Willy Ngoma kwamba Felix aliwaita Kinshasa ni za uongo. Twende.
Kwa sababu hiyo serikali ya Burundi haipo tayari kujenga mahusiano, unaona, ili kutokana na tabia ya Watusi kwamba kujenga mahusiano ya kidiplomasia ya kuaminiana na serikali ya Rwanda. Njia moja pekee ya Kongo kupata amani ya kudumu mashariki yake ni kupigana vita dhidi ya M23 na si mazungumzo. Asante sana Bwana Hussein Hali. FARDC imeshindwa kumlipua Nangaa wakati ina drones na ndege za kivita. Hii inatoa ishara kuwa idara ya ujasusi ya Kongo na kitengo cha Military Intelligence cha FARDC ni dhaifu sana. Extremely incompetent. Shirika la ujasusi la Israel Mossad. Israel ndilo linapigana vita kwanza na Hamas, Hezbollah na Iran kabla ya jeshi la Israel IDF kufanya mashambulizi makubwa. That's mean kabla ya vita kwanza inatakiwa ANR, tuseme hivyo, inajua, inalokalize, inaidentifie M23 wako wapi, washirika wake ni wakina nani, wanapanga nini, kisha wanaleta zile habari kwa FARDC. FARDC inazichunguza, ishapata target yote, inaongea na vikosi vya mashambulizi na kazi inaisha. Ngoja tuendelee. M23 ni Special Forces of RDF for Eastern Congo. Ni kitengo maalum cha RDF kwa ajili ya mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kikijumuisha jeshi, intelligence, polisi, kina wataalamu mbalimbali wa siasa na uchumi Wanyarwanda na wazungu. Kina mkuu wake ndani ya RDF ambaye anawajibika moja kwa moja kwa Rais Paul Kagame. Hivyo Rais Felix anapaswa kujenga Counter Special Forces for Rwanda ikijumuisha idara zote: jeshi, intelligence, polisi, professionals kama vile economist, political science expert, waandishi wa habari, wazee wa jadi na kadhalika. Wazee wa jadi bwana. Pia kikosi hiki cha Counter Special Forces for Rwanda kinapaswa kuwa na kamanda wake mwenye hadhi sawa na makamanda wengine kama vile wa anga, Marines, infantry na kadhalika, na awe na mamlaka ya kuteua field commanders. Asante sana Bwana Hussein Hali kwa huu ujumbe wako. Nafikiri huu ujumbe ni ujumbe muhimu sana na utaweza kusaidia vikosi vyetu kuweza kuelewa ujiste wanatakiwa wafanye nini. Sasa tatizo ni nini? Shida ni kwamba viongozi wetu wa Kongo wengi hawapendagi kupewa ushauri wa maana. Wanaonaga kwamba wakikaa na watu wenye akili watawaona wao hawafai. Ndio maana wanawachukuaga wapumbavu wajinga, wanawapa nafasi, kisha wale wajinga wao wanabaki ni kupiga makofi tu. Ukijamba wanaambia, ah, mzee umejamba vizuri, mfuzo wako unanuka bien. Ukifanya hivi wao ni makofi tu. Lakini kusema kwamba wawaze tufanye nini ili tuishinde M23. Eske inaomba kabisa nini kusema Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo awezi kuorganize vikosi maalum ambavyo vitaanza upelelezi ndani ya Rwanda, vianze kuichunguza Rwanda, vichunguze mienendo ya RDF, wanatembeaje, wanafanyaje ili waweze kumaliza vita. Ni miaka mingapi? Hii miaka yote hawawazi hata kwamba watatengenezaje vikosi kwa ajili ya kuipeleleza Rwanda. Rwanda iko na vikosi ambavyo viko napeleleza FARDC.
Unaona? Rwanda iko na vikosi ambavyo viko napeleleza majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rwanda iko na watu kila fasi na waweka juu ya kutafuta ni jinsi gani watadestabilize Kongo. Rwanda iko nafanya vile. Lakini sie tu tunakala négociation, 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 négociation. Israel inaipiga Palestina, inaipiga Hamas, inaipiga Hezbollah. Wanatupa mabomu Iran. Sasa sisi tunashindwa wapi? Kongo inashindwa kufanya hivi kwa nini? Hiyo ni kutokana na siasa ambazo ziko, ndio maana wanashindwa kabisa kuchukua maamuzi sahihi na wakati sahihi kwamba watasaidiaje nchi. Jamani, tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Ambako M23 iko inaendelea sasa hivi, ikiingia Butembo, kuisha habari. Msisahau bakino bebe bio Kinshasa, chambo cha Bitakwira bale ni bavantiri, ni balevi. Bakino kaka bango masanga masanga na bango. Donc bao comprendre te. Bakinois bakanisaka ke Est eza pays à part Kinshasa. Oui, ça va, mais un jour boko sentir. J'espère que boza na makanisi ya kitoko à l'époque soki mzee Laurent Désiré Kabila akomaki na Kinshasa le 17 quel mois? Le 17 janvier, j'espère, en 19 septembre 1997, la prise de Kinshasa. Soki mzee akomaki na Kinshasa, bomoni bakadogo ndenge bayaki na Kinshasa, bakino kaka bazalaki lokola batu mwa hivi donc il se disait comment est la guerre? Est-ce que c'est ça la guerre? Soki bosentiraki aussi ile nani, ile vita ya Jean-Pierre Bemba na Joseph Kabila en 2000, 2006 2007 après l'élection. Mais wana eza guerre te. Bozela kaka soki M23 bakomi na Kisangani et puis baye Kinshasa. Bakino hawezi elewa vita yenye kunapitikana huko. Habajui vita ni nini. Alors, c'est à nous maintenant, si bien tuko ku front, tuangalie comment tutadefendre nchi. Armée iko infiltrée jusqu'à niveau moya yenye nano toyebi te. Bakino kaka koloba mingi, bango balobaka trop, bazoloba trop na ba media na bango wana balobaka mingi kaka. Utaona hata mtu mwenye iko kuna ku pouvoir iko na défendre nani cause ya serikali, incompetence yenye iko nayo juu ya kugérer hii vita, mais utaona mtu iko nasemea president, iko nasemea Fatshi, on dirait que iko mkinywa yake. On bamuoneshe mzee gisi mambo iko naenda, si tufanye tu option moya, tupigane na aka nchi et c'est tout. Nations Unies inasema ki Rwanda iko na armée yake mu Congo. France inasema hivyo hivyo, Belgique inasema hivyo hivyo. Na hapa récemment president wa Sena jana alikutanana na mwakilishi wa Union Européenne na wakasema ki Rwanda itoe majeshi yake mu M23, iache kusaidia M23. Donc wanajua na selon charte za Nations Unies hairuhusiwi nchi moja kuvamia nchi nyingine. Sasa nchi moja iko naingia mu nchi nyingine, donc directement c'est la guerre. Ah, kwa nini Felix asi déclarer guerre moja kwa moja? Sikia kisi iko namwambia Banyarwanda. Wanaweza kumwambia ke yeye iko complice wa hii vita, anaijua na iko na gagner mu hii vita, donc c'est du business. Yeye na bagénéraux yake na banani yake biko na gagner mu hii vita. Et alors hatutabakia mu ile distraction ya vile. Et alors on fait quoi maintenant? Après, est-ce que atenda ku négociation? Est-ce que Felix iko na préparer ingine négociation? Nasikia kuko rencontre nyingine yenye iko na préparer tena juu ya amani. Ni aibu sana Felix, ni aibu sana kwa Kongomani. Tukamate nchi yetu na mikono miwili, hatuna nchi nyingine zaidi ya hii hapa. Nafikiri nilisema nalobaki trop ngai na kei kaka siku tukutana swali, tukutane magharibi kwa habari zingine. Lakini usisahau tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea na tunaendelea kukusanya kwa ajili ya kuwatembelea ndugu zetu wazalendo kokote ambako wako wanapatikana. So ungana na Baraka1 TV, tumia namba ambazo unaziona hapo kwa habari nyingi na mambo mengine.
Chao chao.